Juzi mchana nimekaa hapa maktaba nikaona ujumbe unaingia, na utizama ni wa ndugu yangu mmoja analetea taarifa, ananiambia, Sheikh Mohamed, nimepita mtaa Lumumba Aljamiatul Islamia fi Tanganyika, nimekuta mafundi wanaondoa madirisha ya jengo pamoja na milango. Mimi nikamjibu pale pale nikamwambia, sasa ingependeza bwana kama ungepiga picha. Alafu nikampigia simu, akaniambia mimi sijatoka Kariakoo, niko hapa hapa, kwa hiyo mimi nitapita tena pale na nitakupigia picha ya jengo jinsi lilivyo. Na akaniletea hizo picha, lakini akanambia kuwa naona mafundi katika ile kazi wanaofanya wanatumia nguvu kubwa sana, inaonekana haya madirisha yalikuwa imara sana, na nimetaka kuwapiga picha wamenikatalia. Kwa hiyo nimepiga picha ile jengo tu na hizo nakuletea. Aljamiatul Islamia ina historia kubwa sana kwa Waislamu katika historia ya yote ya Tanganyika, hasa katika kupigania uhuru wa Tanganyika na katika elimu ya Waislamu. Lakini hili jengo leo halipo mikononi mwa Waislamu kwa sababu mwaka 1968 serikali ilipopiga marufuku East African Muslim Welfare Society, ikawa na Aljamiatul Islamia imevunjwa, haipo tena, na mali za East African Muslim Welfare Society zote zikakabidhiwa kwa BAKWATA. Na katika mali ambazo zilikabidhiwa BAKWATA ni hili jengo la Aljamiatul Islamia fi Tanganyika, jengo la Umoja wa Waislamu wa Tanganyika. Hili jengo au tuseme Aljamiatul Islamia ilianzishwa mwaka 1933 na walioanzishwa walikuwa wazee wa Dar es Salaam wakiongozwa na Kleist Sykes, Ibrahim Hamisi, Mzee bin Sudi, Ali Jumbekiro na wazee wengine. Na nia yao ilikuwa kujenga shule kwa ajili ya watoto wa Kiislamu ili wawe na shule ambayo mwanafunzi akianza darasa la kwanza pale basi atasoma vile vile na Qur'ani. Wenyewe wakisema kuwa tunataka kuona na wanafunzi wetu wakija shule hawahangaiki tena kuitafuta Qur'ani, hapa hapa wanapata elimu ya sekula na wanafundishwa dini yao. Lakini huwezi kuitaja Aljamiatul Islamia bila ya kuitaja African Association, ambayo hii African Association ikaja kuwa taa, ikaja kuwa taa, ikaja kuwa tano. Ndio pale ninaposema kuwa Aljamiatul Islamia ina mchango mkubwa sana katika historia ya kupigania uhuru wa Tanganyika. Sasa tuanze na African Association. Historia sitotaka nirudie tena kwa sababu nimeshaisema mara nyingi. Ni mwaka 1929 watu wa Dar es Salaam, wazee wetu, walianzisha African Association, na mtu aliwasukuma kuanzisha African Association ilikuwa kweli Agri alipokuja Tanganyika mwaka 24, alionana na Kleist na ndio alimwambia kuwa nyinyi hamna jumuiya ya Waafrika, anzisheni. Ndio mwaka 29 Kleist akakusanya wenzake wakaanzisha African Association mwaka 29.
Na mwaka 48 ikabadilisha jina kwa sababu na Zanzibar kulikuja African Association, ikawa lazima moja ibadilishe jina. Kwa hiyo hii hapa ikawa Tanganyika African Association ili kuitofautisha na African Association ya Zanzibar. Sasa ikawa hii Aljamiatul Islamia ikawa African Association ikawa inapambana na ukoloni wa Kiingereza, na malalamiko yote ambayo Waislamu walikuwa nayo wakawa wanayapitishia katika African Association. Sasa Mzee bin Sudi akamwambia Kleist, nadhani hapa kuna tatizo. Sisi tumeanzisha African Association ili kila mtu bila kujali dini yake awe humu. Sasa ikiwa sisi katika hii African Association ndio tunapitisha malalamiko ya dhuluma za Waislamu za Waingereza kwetu sisi, hii inaweza kutuvurugia. Ndio wakaamua mwaka 1933 waanzishe Aljamiatul Islamia fi Tanganyika. Sasa katika fikra ile ile ikaja, kwa nini hatujengi na shule? Ndio kwanza ile shule ilianzishwa kwa kukodi nyumba, alafu baadaye wakaanza wao wenyewe kwa juhudi zao kujenga jengo hili. Na mwaka 1936 Aga Khan alikuja hapa na alikaribishwa pale Aljamiatul Islamia kuona juhudi za Waislamu katika kujiletea maendeleo. Na kuna picha nitakurushia, utaona viongozi wa Aljamiatul Islamia wakati huo, na utamwona Abdul Sykes mtoto mdogo yuko nyuma ya babake katika picha, na utamwona vile vile mwalimu wao wa Qur'ani, Maalim Muhammad Matar, ambaye alimsomesha vile vile mimi baba yangu Qur'ani hapo hapo Aljamiatul Islamia. Sasa hii mukhtasari huu ni kukueleza umuhimu wa Aljamiatul Islamia kwa Waislamu kwanza, na pili umuhimu wake katika siasa za Tanganyika. Mambo yamekwenda vizuri mpaka uhuru umepatikana. Nimesahau kuambia kitu kwa Aga Khan alisomewa hotuba ya kukaribishwa pale na Abu Sykes kwa Kiingereza kizuri kabisa, na mpashaji wangu anasema aliposimama Aga Khan kujibu hotuba ile, akawaambia Waislamu kuwa hapo nilipofika katika jengo hili, liko jengo lijamalizika, panatosha, hichi kipande kilichobakia nitamaliza mimi. Na ndio Aga Khan akamaliza lile jengo la Aljamiatul Islamia ambalo ndio mpaka leo lipo na linaonekana. Na ndio hili leo mpashaji wangu akanipigia akaniletea taarifa kuwa naona linavunjwa madirisha na milango, na mimi nikaandika makala kueleza jambo hili, na ajabu rahmani, watu wengi wakawa sasa wanaandika, wengine wanasema sisi tumesoma hapo, inakuwaje hili jengo linabadilishwa nini nini, maneno mengi. Lakini kwa ufupi ni hivi, ni kuwa lile jengo ni la kihistoria, ndio historia ya Waislamu. Mimi nina mafaili mawili hapa muhimu sana. Faili hili alinipa Mzee Tewa, lina historia nzima ya East African Muslim Welfare Society na kuanzishwa kwa BAKWATA. Na kila mtafiti aliyekuja hapa nikamwonyesha hili faili, wengi kutoka nje, basi ataniomba ruksa kuwa anaomba apige photocopy ile faili ili na yeye awe nakala ya haya yote ambayo yameelezwa humu ndani.
Faili jingine ni hili ambalo lilikuwa katika nyaraka za Sykes. Hili ni faili la Aljamiatul Islamia fi Tanganyika. Na leo asubuhi nilipokuwa natalii, kuna barua hapa imenitia simanzi sana. Hii barua imeandikwa tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka wa 2013. Ni barua inatoka Wizara ya Ardhi, inakwenda kwa Aljamiatul Islamia, inaeleza kuwa, na inanishangaza kwa Aljamiatul Islamia yenyewe haipo, lakini huyo ofisa wa serikali anaitwa El Bundala amesaini hapa kwa niaba ya kamishna wa ardhi, anawaambia Aljamiatul Islamia kuwa hati ya jengo la Aljamiatul Islamia imebadilishwa, na kutokana na taarifa ambazo serikali inazo, wizara inazo, ya taarifa ya mwaka wa 2010, ni kuwa hati ya Aljamiatul Islamia ya ile nyumba imebadilishwa na watu ambao waliopeleka maombi na wenye miliki ya hilo jengo hivi sasa, ambao ndio sahihi zao zinaonekana pale, ni mmoja anaitwa Thabit Machabo, wa pili Kasim Wateshi na mwingine ni Maliki Kasambala. Hao wamechukuliwa kama wadhamini tatizi wa Aljamiatul Islamia. Lakini kwa muhtasari ni kuwa mimi nafahamu, nikizungumza mara nyingi na Bwana Ali, kuwa kulikuwa na juhudi kubwa sana ya kudai lile jengo lirudi kwenye mikono ya Waislamu, kwa sababu hakuona, haikuwa mali ya East African Muslim Welfare Society, ilikuwa mali ya taasisi ambayo ilikuwa imesajiliwa serikalini toka mwaka 1933. Lakini hili tuliache. Jana nimepokea meseji nyingi kutoka kwa watu ambao wamesoma pale. Sasa hivi ni watu wazima, wengine umri wangu, wengine kunipita. Kuna mmoja akaniuliza akasema, unafahamu kama watu wengi sana wamesoma pale? Hili nalijua. Na katika watu ambao wapo serikalini hivi sasa ambaye amesoma pale ni spika wa bunge Mussa Azzan Zungu, anasema yeye ni mwanafunzi wa Aljamiatul Islamia. Na kama tukitaka tutafute wale watu ambao wamesoma Aljamiatul Islamia, tunaweza tukajaza mafaili na mafaili. Vijana wengi wa Dar es Salaam walisoma alifu yao na wameisoma A yao katika shule ya Aljamiatul Islamia. Na katika mambo makubwa ambayo ya kumbukumbu ya kukumbukwa ni kuwa hii Aljamiatul Islamia hii ndiyo iliyotoa mweka hazina wa kwanza wa tano mwaka 54, Idi Faizi Mafungo, 54 Julai hiyo. Na 55 Februari Mwalimu Nyerere alipokwenda Umoja wa Mataifa, safari yake ya kwanza, dhifa ya kumwaga Mwalimu ilifanyika kwenye jengo hili la Aljamiatul Islamia fi Tanganyika, jengo la Umoja wa Waislamu wa Tanganyika. Na wakati huo mwalimu mkuu wa Aljamiatul Islamia Muslim School alikuwa Juma Mwindadi. Na nimepata kuambiwa na watoto wa Juma Mwindadi kuwa baba yao aliandika kitabu cha historia, lakini bahati mbaya hawajapata kunipatia mpaka leo, na nimejaribu kukitafuta nipata. Lakini ukienda kwenye mswada wa kitabu ambao uliwacha Sykes, Kleist Sykes alipofariki mwaka 49, kaeleza mengi kuhusu Aljamiatul Islamia na juhudi zake, na ni jambo ambalo sasa nimelizungumza mara, mara nyingi na watu wengi wanalifahamu. Mimi siku moja nimekwenda pale Aljamiatul Islamia, na kawaida mara kwa mara itapita miaka mitatu minne, mimi nikipita pale naingia kwa mlango wa uani, kwa sababu taarifa ninazo ni kuwa lile jengo la mbele ambayo ni shule ambayo sasa hivi inaitwa Lumumba, lile liko chini ya serikali TAMISEMI, ni shule sasa, lakini haitwa Aljamiatul Islamia, inaitwa Lumumba Primary School. Hili jengo la nyuma ambayo ni nyumba ndogo ndogo, hiyo wamechukua BAKWATA, imekuwa kama ofisi ya wilaya. Sasa siku moja mimi nimefika pale, nikawa nataka nipige picha mle ndani, lakini siwezi kupiga picha bila kwanza kuwaona wenyeji. Nikawasalimia na nikaomba ruhusa, nikagonga mlango pale, wakanikaribisha, nikatoa salamu, wakaitika. Nikuta meza nyingi kama 5 6, kila meza imekaa mtu mmoja, watu wafanya kazi. Nikaambia mimi naomba kupiga picha hilo jengo la mbele kwa huku na nipige na jengo hili. Wakaniambia hatuwezi kuruhusu mtu kupiga picha hapa. Nikamwambia kwani kuna shida gani? Wakaniuliza kwani wewe unatoka wapi bwana? Nikamwambia mimi hili jengo limejengwa na babu yangu, babu zangu ndo walijenga hili jengo, na mapenzi nalo mara kwa mara, nazo picha nyingi, kila mwaka nakuja hapa napiga picha, ninapenda. Na baba yangu mimi kasoma darasa la kwanza hapa na kasomeshwa Qur'ani hapa na Mwalimu Muhammad Matar hapa, na ninazo picha za jengo hili leo mwaka 30. Nikaona wale walikuwa ambao hata walikuwa wanisikilizi wakawa wamenyanyuka wote wanasikiliza. Nikamwambia kuna historia kubwa sana hapa mlipo katika jengo hili ya Waislamu, na ndio maana nataka nipige picha kuhifadhi historia hii. Pakapitika maneno ya kubishana hivi na hivi, nikamwambia hapana, mimi ningeweza kupiga picha bila kukwambieni nyinyi, bila kukwambieni, na nikaondoka. Mimi nimeingia hapa kwenye nyumba iliyojengwa na babu yangu na mapenzi na pambale. Nikamwambia na si hiyo tu, unaona ile nyumba ya CCM leo pale, jengo lile kubwa lile pale, kuna nyumba nyingine babu yangu alishiriki katika ujenzi wake, tena kwa kujitolea. Lile jengo lilikuwa la ofisi African Social, ambayo baadaye ikaja kuwa TAA, ambapo nasema hapa ndipo palipozaliwa TAA, palipozaliwa TANU. Jengo lile hilo la kwanza lilokuja kuvunjwa, ikajengwa juu nyingine, afu ikavunjwa, ndo ikaja hii. Yote hayo wazee wangu mimi wameshiriki. Kwa hiyo si kama ni mtu kuja hapa kwa jambo ambalo wakasema bwana basi piga. Nikapiga picha pale, kamaliza na nikawaaga. Lakini kabla sijawaaga nikaambia, ndugu zangu, ninyi hamuelewi historia ya jengo hili, hamuelewi historia ya Waislamu. Jueni historia ya Waislamu, mtajithamini zaidi. Hapa pamepita mambo makubwa sana hapa mlipo. Nikamwambia safari ya kwanza ya Mwalimu Nyerere anakwenda Yuno, basi dhifa yake ilifanyika hapa, na katika watu ambao walihudhuria dhifa hiyo alikuwa Sheikh Hassan bin Amer ambaye alikuwa ndio mufti wa Tanganyika. Kwa hiyo inapendeza mkakaa mkajijua na historia yenu. Na Sheikh Hassan bin Amer alifanya makubwa kabisa. Kwanza kwa kumuunga mkono Mwalimu Nyerere kuwa kiongozi wa TANU, na katika kupigania uhuru wa Tanganyika mpaka uhuru upatikana, ndio Sheikh Hassan bin Amiri akawa amekaa pembeni, na alikuwa na taasisi yake inaitwa Da'watu Islamia, wito kwa Waislamu, na akasema kuwa sasa mimi nataka nishughulike na elimu ya Waislamu. Anawaambia Waislamu, tumeupigania uhuru mpaka tumeupata, sasa tupiganie elimu, kwa sababu sisi tulibaguliwa na wakoloni wa mishonari wakati wa ukoloni. Kwa hiyo hapa mahali muhimu, na katika juhudi hizo ndio hii wazee wetu walijenga hii shule Aljamiatul Islamia, ambayo ndio hiyo hapo mbele, ambayo leo wala haitwa Aljamiatul Islamia. Shule hiyo imekuwa Lumumba Primary School. Wale mabwana wakawa nimeona wameinamisha vichwa kwa kimya, basi tukaagana. Sasa nimeona nifanye kipindi nieleze haya ili wanafunzi waliosoma Jamiatul Islamia pale waijue shule yao, wanataka historia yao na ikoje. Na Bwana Ali anasema siku zote mimi nimekuwa nikihangaika ile shule ijirudishwe kwa Waislamu, na kama nilivyoonyesha barua hii ya mwaka wa 2013 ya Bwana Ali katika faili lake hili, na ndio barua ya mwisho ambayo iko kwenye faili hili, na ndio mwaka ambao yeye mwenyewe Bwana Ali alifariki. Na sidhani kama zipo juhudi za tena watu kusimama, Waislamu kusimama na kuidai shule hii. Ni kuwa hii shule ndio imekwenda na bila shaka hatutoipata tena. Lakini shule wanasema shule za wamishonari zilitaifishwa. Shule niliyosoma mimi St. Joseph's Convent ambayo ilikuwa inaitwa Forodhani, ikaja ikabadilishwa jina ikaitwa Forodhani. Ile shule wamerudishiwa wenyewe Wakatoliki wanayo. Nashangaa kuna ugumu gani wa kuwarudishia Waislamu shule yao kama walivyorudishiwa Wakatoliki. Sasa haya ndio katika mambo ambayo wakati mwingine yanakuwa mara moja moja tukae tuyazungumze na tutake kuyajua kwa undani. Lile jengo kama nilivyosema ni jengo la kihistoria. Si jengo mtu anaweza kuja akavunja tu akabadilibadili, haipendezi. Ile wazungu wanaitwa ni monument, ni kitu ambacho kinatakiwa kiwepo na kielezwe, watu wajue hapa patokea nini. Siku moja nilikuwa ninapita mtaa wa Agrey na sikukuu kwenye kona pale, kulikuwa na nyumba ya Abdu Sykes, na ilikuwa wakati fulani bwana mmoja anaitwa Sharif Khademi akifanya biashara ya halwa pale, alikodi ile nyumba. Mbele ilikuwa ndio duka lake la halwa, na mara kwa mara mimi nilikuwa nikipita pale nitakaa kama dakika mbili kumsalimia, na rafiki yangu akiitwa Faraji Tamimu, tunakaa pale kwa mazungumzo na nini. Na nyumba ile, ili jambo sijapata kulisema, mimi shemeji yangu Ali Maneno alipata kuipangisha akakaa pale. Ni nyumba kwa wakati wake ilikuwa nyumba ya kifahari, na mara nyingi napata kueleza kuwa historia ya nyumba ile ni kuwa mikutano yote ya siri wakati wa kupambana Mwingereza ilifanyika pale. Mwalimu Nyerere anakutana na Abdu Sykes kwa mara ya kwanza mwaka 52, alipelekwa pale. Ni nyumba ya kihistoria, ni nyumba ambayo TANU ilikuwa kama kesho wana mkutano Mnazi Mmoja na Mwalimu Nyerere atahutubia. Jioni yake kamati ya ndani ya TANU na kamati ya kina mama, kina Bititi, Bichiku, Saidi Kisusa, akina Maftaha wanakutana pale. Tatu Biti Mzee wanakutana pale Kuweka mikakati vipi kesho tunafanya vibweka gani kuujaza uwanja ili Waingereza wajue kuwa TANU inapendwa na TANU ina wanachama wengi. Mikutano yote kufanya pamoja. Kama hiyo haitoshi, hata Mwalimu Nyerere alipotoka Yuno na wamishonari wakamwambia hawezi tena kuendelea kuwa mwalimu ikiwa yeye anajishughulisha na siasa, achague mawili, achague TANU siasa au achague kazi. Mwalimu akachagua siasa. Mwalimu alikuja kaishi pale nyumba ile na Mama Maria. Pana historia kubwa. Sasa siku hiyo napita pale nakuta ile jengo lote liko chini, kuna mabati, mafundi wanajenga nyumba. Hapa kuniweka bwana. Mimi nimetoka pako bwana Isaac ofisini kwake. Fika nimeingia, nadhani aliponiona toka jua Mohamed leo kaja na shari. Mbona kaja uso wake hauna tabasamu? Baba shikamoo, marhaba. Mimi bwana Ali kaniona nikiwa mdogo, nikiwa kama mwanae mtoto, alafu mpaka nikawa sasa mimi kijana, ikawa tunazungumza, ananichukua kama mimi mkuu mwenzake. Nikamwambia bwana Ali, nimekunja uso, nikamwambia bwana Ali, tukakupeleka mahakamani utasema nini? Akaniuliza, mnipeleka mahakamani nimefanya nini? Nikamwambia wewe hujui baba ulichokifanya? Akamwambia sijafanya chochote bwana. Nimefanya nini? Nikamwambia baba, unakwenda kuivunja nyumba ya bwana Abdu, nyumba ya kihistoria, nyumba aliyolala Mwalimu Nyerere na Abdu Sykes wakati wa kupigania uhuru wa Tanganyika, mambo yote mkifanya pale, unakwenda kuivunja hivi hivi tu. Na ninasema vile kwa sababu najua bwana Ali hana shida ya nyumba Dar es Salaam hii. Angeweza kuiacha ile nyumba ikakaa tu. Ana sababu gani kuivunja ile nyumba? Akanambia, bwana Mohamed, wewe unasema hiyo historia, kwani wao historia hiyo wanaitaka? Nikamwambia sasa hata kama haitaki ndio ivunje ile nyumba. Sasa bwana, mimi nataka nini, navunja ile nyumba na najenga gorofa bwana, nipate pesa. Basi tukamalizia wote wawili tunacheka. Nikamwambia baba, mambo haya yanaweza kutokea Afrika tu. Kwa wenzetu vitu kama hivi ni adhimu, havunji mtu. Hakae mtu akaja akatia nyundo nyumba kama hii. Sasa kipindi kile nikapata hamu ya kuandika habari za nyumba za mwalimu ambazo alipata kulala kuishi wakati wa harakati. Nilikwenda Mikindani nikakuta nyumba moja ya mnubi mmoja anaitwa Ahmed Adam. Huyu Ahmed Adam nyumba yake ndio alifikia Mwalimu Nyerere mwaka wa 55 alipokwenda kusini kuitangaza TANU. Sasa katika kuandika kuhusu nyumba hii, mjukuu Ahmed Adam, na yeye anaitwa hivyo hivyo Ahmed Adam, akaniandikia, akaniletea message, akaniambia, Bwana Mohamed, huyo uliomtaja Ahmed Adamu mimi ni babu yangu, na ndio unaona mimi nimechukua jina hili la Ahmed Adam na kuletea picha hiyo nyumba uione. Nimetizama ile nyumba ni gofu. Ikanisikitisha sana. Kwa hiyo nikaandika makala na makala ikapendwa na watu wengi. Hii nyumba hivi sasa nasikia ni kuwa ishafanyiwa ukarabati, sijui maana sijaona hiyo nyumba sasa ilivyo, lakini nilionyeshwa nyumba ikiwa katika hali ile ambayo imechoka na hali ambayo ilikuwa inafanywa ukarabati kurudishwa na ifanywe kama moja ya kumbukumbu za Mikindani katika historia ya Mwalimu Nyerere na kupigania uhuru wa Tanganyika. Sasa ndio hii, vipi leo historia hii ya Aljamiatul Islamia atakuja mtu tu anayavunja? Sasa maka tujui kitu gani kinatendeka pale. Labda hapo baadaye tutajua hiyo kuondoa madirisha ambayo mazima na aliyaona, nasema nimeona mafundi wanahangaika kuyang'oa kwa sababu nyumba tenzo, na nitakuwekea picha hapa ya jumba la Aljamiatul Islamia lilivyo hivi sasa. Si hiki ndio niliona fanye kipindi kifupi, ilhali hali iko kama hivi.
Na ningefurahi sana kama wanafunzi wa Aljamiatul Islamia wakajitokeza na wakasema mimi nilisoma. Na mjua mmoja katika waliosoma pale ni kaka yangu Yusuf Kalala, ambaye kwa miaka mingi amekuwa akiishi Marekani, Washington, lakini hapungui Dar es Salaam. Labda anaweza kutuambia kitu. Na katika walimu ambao walisomesha pale ni Juma Mwindadi kasomesha pale, Mwalimu Adamu Isa kasomesha pale, Sheikh Abdalla Chaurembo kasomesha pale, Sheikh Abdalla Chaurembo kasomesha pale, Mwalimu Sakina na Mwalimu Fatna, hawa walisoma pale na wakaja vile vile kuwa walimu pale. Na wengi watu kama hao wenye kujua stori hizi wakaeleza. Na hivi hivi kuna kijana alikuja kunitembelea hapa, yeye ni mjukuu wa Mwalimu Sakina. Huyu kijana yuko sasa hivi anasoma Afrika Kusini. Alikuja hapa, tuliongea mengi, na anasema alikuwa akinifuatilia na nikitaja majina haya anawakumbuka bibi zake. Na juzi niliweka picha ya Bichiku Binti Saidi Kisusa ambaye ni bibi yake mkuu, na aliniandikia kama ni mawili tu, huyu maka nilimtaja Sheikh Abdullah Tasabat kwa mume wa Bichiku, akasema umemtaja bibi yangu huyo. Basi vitu kama hivi ikawa na wao wakaeleza kuwa sisi tulisoma hapa na fulani. Mimi namfahamu Said Mahfudhi. Said Mahfudhi yeye alisoma Jamiatul Islamia na akaenda baadaye akasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam na alikuwa afisa wa benki. Amefariki kama mwaka au miaka miwili iliyopita. Said Mahfudhi mimi kwangu ni mkubwa, ni kaka yangu. Na wakati mwingine nasikitika sana kwa nini sikupata muda mimi kukaa na Said Mahfudhi nikamuuliza ile shule ilikuwaje, na nikapata, na ni mtoto wa Mwalimu Adam. Basi ndio mambo kama haya. Nadhani tufike mwisho wa kipindi chetu, na nategemea labda watu watasema hili, watatoa michango yao kuhusu Jamiatul Islamia na shule ile, na kama ifanyike juhudi hili jengo lirudishwe mikononi mwa Waislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.